Ndio au hapana, kwa sababu ya mambo yafuatayo. Kwanza, ningependa huu mjadala uwe mpana, usijikite kwenye kitu kidogo tu cha kuangalia kwamba labda tunataka kushindana, lazima tuna wachezaji wa kigeni, sijui tunataka kufanya hivi, tuna wachezaji wa kigeni. Huu mjadala unakwenda kujadili mambo ya good governance kwenye michezo, unakwenda kujadili mambo ya accountability kwenye michezo, unaenda kujadili mambo ya uwazi kwenye michezo. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kiukweli, swala la kwanza ambalo watu tunatakiwa tujiulize sio je, tunawahitaji wachezaji wa kigeni. Swala la kwanza tunatakiwa kujiuliza ni je, vilabu vinamudu wachezaji wa kigeni? Si unanielewa? Vilabu vinamudu kuwa na wachezaji wa kigeni. Kwa sababu tunachukua wachezaji wa kigeni kama fashion. Ni kusema leo ukweli, kama vilabu vitakuwa accountable, vitakuwa open kwa sheria za Baraza la Michezo, sheria za TFF, sheria ya Bodi ya Ligi, sidhani kama kuna klabu hata moja, na kuhakikishia, ambayo inaweza kununua mchezaji wa kigeni. Nasikia analysis ndogo tu ukifanya ya uendeshaji wa mchezo nchini, nataka nikuhakikishie Mkumbata, hakuna klabu inayoweza kumudu mchezaji wa kigeni. Kwa sababu kama tungekuwa tuna uwajibikaji kwamba tunatupeleka mahesabu yetu kila mwaka kwenye vyombo vyetu vinavyoongoza michezo, ungekuja kugundua kwamba hakuna klabu Tanzania inayotengeneza faida. Kama hakuna klabu inayotengeneza faida Tanzania, kwa nini tuiruhusu kusajili wachezaji wengi hata wa ndani? Sio, unanielewa? Kwa pointi yangu, pointi ingekuja kwamba kwa sababu hamwezi kutengeneza faida, nafikiri kitu cha msingi kwa vilabu sio kukazania kununulia wachezaji wa nje, ni kukazania kutengeneza mambo ya maendeleo ili muweze kujenga kwanza uwezo wa ndani. Ni kukazania kuleta mifumo ili muweze kujenga uwezo wa kuendesha vilabu. Hii question ya wachezaji wa kigeni kwangu mimi naiona ni ya baadaye sana, wala sio question ya kuongelea sasa hivi.